Mwezi Novemba mwaka 2024, Tanzania inatarajia kufanya uchaguzi wake wa serikali za mitaa. Kuelekea uchaguzi huo, vijana na wanawake wameendelea kuhamasishwa kushiriki katika uchaguzi huo. Na leo nimemwalika Waziri Kivuli wa Nishati kutoka chama cha ACT Wazalendo, Mwalimu Philbert Macheyeki. Kubwa zaidi ni kutaka kufahamu ni upi umuhimu wa wanawake pamoja na vijana kushiriki katika uchaguzi, lakini pia katika masuala mazima ya kisiasa.
Matamanio ya vijana ni kuona mabadiliko katika jamii, na kwa sababu wanatamani kuona mabadiliko haya katika jamii, basi wanatamani kuwa ni sehemu ya hayo mabadiliko kwa kufanya kwa viongozi na kuchangia mawazo na fikra zao katika kuyafikia hayo mabadiliko. Kwa hivyo wanawake na vijana wana hiyo dhamira ya dhati ya kuona jamii inabadilika, na pengine wanatoa nafasi na fikra zao katika kuyafikia mabadiliko.
Lakini tumeona jamii ikiwa na imani kubwa zaidi kwamba wazee ndio watu wanaojihusisha zaidi na siasa kuliko vijana, lakini pia wanawake. Je, swala hili kwa sasa lipoje?
Kwa sasa kiwango kikubwa cha wazee wanaojihusisha na masuala ya uongozi kimepungua tofauti na ilivyokuwa mwanzo, na hii imetokana na kiwango kikubwa cha vijana ambao pengine kwa miaka ya nyuma walikuwa hawana elimu, kwa maana ukipata watu wenyewe waliosoma basi ni watu wazima, lakini ukiangalia idadi ya sasa ya watu walioelimika, walioenda shule, vijana ni wengi zaidi, ni zaidi ya 78% nadhani ya watu wengi vijana ambao wako mtaani hawana elimu ya kutosha. Kwa hivyo wanajihusisha na siasa na wanatamani kuwa na mchango mkubwa katika masuala ya kiuongozi na siasa katika jamii.
Tukija katika upande wa sera za taifa, lakini pia sera za vyama mbalimbali vya kisiasa, je, ni wezeshi kwa vijana pamoja na wanawake kuweza kugombea nafasi mbalimbali za uongozi, lakini pia kujihusisha na masuala mazima ya kisiasa?
Kwa kiasi fulani, japokuwa sisi kama ACT Wazalendo kupitia ngome ya vijana tumekuwa tukipigania mabadiliko ya sera, ya kwamba sera pamoja na katiba viweze kumpa nafasi kijana aweze kutumika na kutumikia nchi yake kwa umri mdogo, kwa sababu ukiangalia kwa sasa hivi watu wanaoruhusiwa kupiga kura ni miaka 18, lakini kijana wa miaka 15 tayari anauelewa na anaufahamu. Lakini pia kijana wa miaka 40 kuja chini anayo nafasi ya kuwa kiongozi wa nchi kwa maana ya rais, lakini katiba haimruhusu. Kwa hivyo sera na katiba ya nchi yetu ina kwa kiasi fulani haitoi fursa kwa vijana wenye uwezo kuweza kutumikia nchi yao kwa nafasi ya urais, na pengine sasa ni muhimu wizara inayohusika na masuala ya sera na vijana kuweza kuliangalia hilo kwamba kijana anayeweza kuruhusiwa kugombea ubunge miaka 21 basi pia awe na uwezo wa kuruhusiwa kugombea urais na pengine kuitumikia nchi yake ingali akiwa mdogo.
Kumekuwa na ushawishi mbalimbali kwa ajili ya wanawake lakini pamoja na vijana kuweza kujitokeza kugombea nafasi mbalimbali za uongozi, lakini pia kujihusisha na masuala ya kisiasa, maana tunaona hata huko mavyuoni kuna vyama mbalimbali vya kisiasa kama vile UVCCM na vyama vinginevyo. Je, umuhimu wa wanawake pamoja na vijana kujihusisha katika masuala mazima ya siasa, lakini umuhimu wa vijana pamoja na wanawake katika uongozi ni upi?
Kwa kiwango kikubwa, hasa kwa dunia ya sasa, karne ya sasa ya 21, vijana na kina mama kujihusisha katika siasa ni swala muhimu sana, kwa sababu ukiangalia dunia inakoelekea, chachu ya mabadiliko ya kijamii na teknolojia yamekuwa yakifanywa na watu vijana, kwa maana vijana wadogo ambao wanatamani kuona mabadiliko katika jamii. Kwa hivyo katika sekta ya elimu hasa kuanzia shule sekondari na vyuo vikuu, ni muhimu sana vijana wakajihusisha na siasa, wakajenga msingi imara, kwa sababu hatutarajii tu kusema kuja kuwaona vijana wakianza kujihusisha na kujifunza siasa wakiwa mtaani bila kujenga base vyuoni. Ndio maana kwa kiwango kikubwa kumetokea mgogoro na mgongano mkubwa wa mawazo kwamba kwa nini vyuo vinazuia siasa, kwa nini vyuo vikuu vingi vinazuia vijana kujihusisha na siasa? Kwa sababu sisi kama vyama vya siasa tunaamini vyuoni ni sehemu ya kuwajenga viongozi. Tunapomuona hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na viongozi wengine wengi wamepikwa vyuoni. Sasa vyuo vinapozuia vijana na kina mama kujihusisha katika siasa wakiwa vyuoni, inaondoa dhana ya kumwandaa kijana kuwa kiongozi ingali akiwa Chuoni, na pengine inamweka katika ombwe kubwa la kujifunza masuala ya uongozi kwa vitendo akiwa katika elimu yake ya sekondari na hata vyuo. Kwa hivyo ni muhimu sana vijana kujihusisha katika siasa wakiwa vyuoni na mashuleni.
Lakini pia tumeona kwamba vijana wanapitia changamoto mbalimbali pale wanapojitokeza katika kugombea masuala mazima ya uongozi kwenye nafasi mbalimbali za uongozi. Je, ni changamoto zipi ambazo hasa vijana pamoja na wanawake wanapitia pale ambapo wanachukua nia ya kugombea nafasi mbalimbali za uongozi?
Ukiangalia siasa zetu za Tanzania zimetawaliwa na mambo mawili, tuseme hasa la kwanza ni rushwa ama fedha, lakini la pili ni unamjua nani. Sasa kwa muktadha huo, vijana wengi wamekuwa wakikutana na changamoto kubwa sana kwamba ya kukatishwa tamaa kwamba kama hauna fedha, kama haujuani na fulani huko juu, basi huwezi kupata nafasi yote ya uongozi kwenye jamii. Kwa hivyo vijana ambao wana uwezo wa kiuongozi, kina mama, mabinti wenye uwezo wa uongozi wamekuwa wakikatishwa tamaa sana na hayo mambo kwamba sasa mimi sina fedha, sasa mimi simjui mtu yeyote huko juu, siwezi hata kugombea na pengine kupata nafasi. Na ndio maana sisi kama chama cha ACT Wazalendo tumekuja na kampeni ya Binti Mzalendo kwa ajili ya kuwajengea ujasiri na uwezo mabinti pamoja na vijana kuweza kugombea nafasi mbalimbali bila kujali uwezo wao wa kifedha, lakini pia bila kujali nani anayemfahamu huko juu au aliyeko serikalini ambaye anamfahamu. Kwa hivyo ni changamoto, tunajitahidi kutoa elimu ili kuweza kuwachochea vijana kuweza kuondokana na hiyo dhana kwamba huwezi kuwa kiongozi kama hauna fedha, huwezi kuwa kiongozi ndani ya jamii au katika nchi yetu kama haujulikani au haumjui fulani.
Wito wako kwa serikali ni upi ili kuweza kukomesha au kupunguza changamoto hizi?
Kimsingi serikali inao wajibu wa kujenga misingi bora ya kiuongozi kuanzia mashuleni, kuhakikisha kwamba sera yetu ya elimu na mitaala yetu ya elimu inawajenga vijana kuwa viongozi bora kuanzia huko mashule zetu, kwa sababu hatuwezi kumpata kiongozi bora na imara huko juu tu kwenye jamii bila kumjenga. Kwa hivyo ni muhimu serikali ikatengeneza mazingira rafiki kwenye mifumo yetu ya elimu vyuoni na mashuleni, vijana kuanza kupractice, kujifunza siasa na masuala ya uongozi. Lakini muhimu zaidi kuweza kuondoa hizi mikwamo ya kwamba mtu kama hana fedha basi hawezi kupata nafasi ya uongozi, mtu kama hatoi rushwa basi hawezi kuwa kiongozi. Zana kama hizo zinawakatisha tamaa viongozi wenye nia ya dhati ya kuweza kuleta mabadiliko katika jamii. Kwa hivyo serikali ihakikishe kwamba inatengeneza mazingira pia rafiki ya kisera, lakini pia ya kimfumo kwa watu ambao ni viongozi madhubuti kuweza kupata nafasi hata kama hawatoi rushwa, kwa sababu jamii imegubikwa na hiyo dhana kwamba mtu kama hatoi rushwa basi hapewi kura ama hapewi nafasi ya kiongozi. Kwa hivyo ni muhimu sana kuliondoa hilo, na hasa kwa asilimia kubwa dhana ya rushwa imekuwa ndio kigezo kikubwa cha kumchagua kiongozi, kikubwa cha